Zuzu.
Naam.
Ina maana mimi nakuita muda wote umesimama hapo unisikii?
Nilikuwa na kazi huku nyuma nafanya.
Nilikuwa na kazi huku nyuma. Wewe mshamba ni hebu njoo hapa.
Una shida gani tena?
Una shida gani? Muda umefika. Hivyo umenielewa? Muda umefika, unatakiwa uondoke. Hapo ulikuwa unakaa kwa sababu ya wazazi wetu. Na umeshakufa sasa, unatakiwa uondoke. Tumekuchoka.
Amna, sio kama mama nakupandishia sauti. Muda mwingine kazi zinanizidi, mnanionea bwana.
Wewe vyombo umeosha?
Bado.
Ina maana wewe vyombo hujaosha unasubiria nini?
Lakini mama kazi.
Subiria hapo na kafanya kazi gani? Kazi yako kula tu, hutaki kazi.
Hivi tukiwaambia hiyo pesa mna uwezo wa kuilipa au tunapotezeana muda tu hapa?
Mtoroki, fanya kama tulivyoelekezwa. Wanatupotezea muda tu hapa.
Mbona vyombo umebakisha? Sasa hivi vyombo unamwachia nani? Wewe mbona kupao? Nitakupiga kibao mimi sasa. Osha vyombo haraka hivi.
Hamna hata kijiko kutoka. Hatuna masiala na fedha.
Ah, nyinyi.
Kila nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni kibao, matatizo kibao.
Wewe umefuata nini tena?
Nimeambiwa nije.
Umeambiwa je na nani?
Na mdogo wangu.
Ili iweje?
Mimi nimefuata majibu yangu.
Eti majibu gani? Huyo mwenzako hajakwambia au?
Wala huyajua. Yeye hajaniambia.
Sasa sikiza kaka, naomba uondoke tu.
Niondoke kivipi?
Nishakwambia naomba uondoke, sije kakuitia mwizi bure hapa. Ondoka. Nishakwambia ondoka. Kumbe usikii.
We Shemsa. Unafanya nini hapo?
Lakini sasa unafikiri mimi nitafanyaje?
Na wazo.
Wazo gani?
Tuwaue.
Wewe.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep au jaribu tena baadaye.
Kaka toka aondoke ndio hivyo hivyo tu hapatikani. Hata sijui nifanye.
Matatizo kibao.
Shemsa! Shemsa! Shemsa!
Kila nachofanya kwangu ni kama mikosi, kila nachotenda ni kama mikosi, madeni.
Wanasibu. Ina maana nakuita muda wote huko hujasikia au?
Lakini si nimeshakuja.
Lakini nini? Kuita muda wote umenyamazia.
Lakini si nimeshakuja. We mwanamke wewe. Sasa hapo kuna tatizo gani tena? Umeniita nimekuja, bado unaleta maneno yako ambayo hayana msingi. Si ungeongea tu shida yako tungekuwa tushamaliza.
Hujakuja kwa wakati.
Ah.
Ndio.
Kwa hiyo wewe sasa kauli yako imekuwa kama ya rais.
Hujui au?
Sasa Shemsa amefanya nini tena jamani?
Anahusika na kifo cha wazazi wake.
Hapana jamani, sio kweli. Na nyinyi nani amewaambia hayo maneno?
Afande, kamata huyu.